Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni.
Tunawasalimu wapendwa wasikilizaji na watazamaji ambao mnatutegea sikio na kutizama mkiwa katika maeneo tofauti ya dunia yetu hapa chini ya jua. Hawa ambao mnawasikia na kuwatizama si wengine ni watengenezaji ambao wanafanya kazi ya uhuisho na matengenezo. Bila shaka majira haya ni yale ya kuleta somo letu katika vipindi vyetu mbalimbali, lakini leo mada yetu itagusia kuhusu kanisa kwenye msingi wa mitume. Basi kwa kuwa neno la Mungu ni takatifu na la thamani kama vile Mungu, mbele ya kuendelea na somo tutaomba tunyenyekee na mahali mlipo ili tuweze kupata ombi. Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru, tunakuhimidi kwa wema na ulinzi wako ambavyo vimeonekana juu yetu. Tunasema jina lako tukufu na lihimidiwe. Ni wakati sasa wa kujifunza neno lako. Tunaomba msikilizaji na mtazamaji mahali popote walipo uweze kuwapea Roho wako Mtakatifu awasaidie, awaongoze, waweze kugeuka na kuongoka. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bila shaka na kuchelewa, huyu mnayemuona na kumtizama si mwingine ni Sebabikira Elie. Basi akiwa ni mtengenezaji katika kanisa la watengenezaji ambao wanafanya kazi ya uhuisho na matengenezo katika siku hizi za mwisho. Somo letu la majira haya litaongea kuhusu kanisa kwenye msingi wa mitume. Ndugu zangu, kuna namna nyingi za kujenga na kuna misingi mingi na kuna namna nyingi ya kuchagua mahali ambapo unaweza kuweka jengo lako. Lakini sasa muda huu wetu ni ule wa kukuelekeza na kukuonyesha kwenye ule msingi ambao ni wa kweli, ili uweze kupata mahali pazuri pa kuweza kujenga. Bila shaka tutaangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake 28 mstari wake wa 20, mahali ambapo Yesu alituma mitume wake ulimwenguni pote wapeleke habari njema ya ufalme, waende wakahubiri mataifa yote. Aliwaambia ya kwamba, tutasoma hilo neno ili kwa usikilifu mwema Mathayo 28 tutasoma fungu lake la 20. Anatuambia na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Nukta. Neno hili linaonesha wazi ya kwamba Yesu alipotuma mitume wake hajawaachilia, hajawaacha waende pekee zao, la sivyo, bali alisema ya kwamba atakaa, ataenda pamoja nao hadi utimilifu wa dahari. Kabla sijaendelea mbele sana, nitaomba turudi katika kitabu cha Waefeso 2:20. Hapo pana neno ambalo linatuambia ya kwamba tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kubwa la pembeni. Kwa hiyo katika imani yako ambayo unakuwa nayo sasa, inakubidi kutizama na kuangalia, je, imani yako inajengwa kwenye msingi gani? Je, imani yako imejengwa kwa ule msingi ambao Yesu mwenyewe aliuweka? Je, imani yako inahusiana na maneno yale yaliyo ya Mungu? Ndugu zangu mnao tutizama na kutusikia, huo ndio mpango wetu wa kukuletea neno hilo la kweli la kukuonesha kanisa kwenye msingi wa mitume. Maana leo katika dunia yetu kuna madhehebu ambao ni mengi sana, kuna imani ambazo ni tofauti, kuna namna watu wanavyojichagulia wao wenyewe, hawajenge kwenye ule msingi ambao umetajwa na Biblia au maandiko matakatifu. Kwa hiyo sasa Bila hata kuchelewa, tunaendelea moja kwa moja. Lazima kanisa ambalo limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii watapambana na mafundisho ya uongo na manabii wa uongo, kama vile imeandikwa pia katika Mathayo sura yake ya 24 mstari wake wa 11. Kabla hatujafika huko, tunaomba mtazamaji na msikilizaji tuende sote katika sura ya 24 pia mstari wake wa 14. Yesu mwalimu mkuu, Yesu Bwana wangu na Bwana wako amesema haya yafuatayo: tena habari njema hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapa kuna jambo ambalo ni kama vile misamiasi kwa wasikilizaji wengi. Hapa kuna jambo ni kama vile watazamaji na wanaoamini imani ya zama hizi zetu za siku za mwisho hawajalitambua vilivyo. Habari njema ambayo itahubiriwa katika ulimwengu siyo ile ambayo watu watakayojibunia, sivyo, bali ni habari njema ambayo ilitolewa na Yesu mwenyewe akiwapea wanafunzi wake senashara waipeleke duniani pote, na bila shaka hiyo ndiyo tunakuletea, tunataka tukufikishie. Kuwa makini na kuomba mtazamaji. Imeandikwa katika kitabu cha Warumi sura zake 10 mstari wake wa 10 hadi 16. Naomba mtazamaji tuwe pamoja. Warumi sura zake 10 mstari wake wa 13 tunaendelea hadi wa 16. Maandiko yanasema kwa kuwa kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka. Basi wamwite yeye wasiyemsikia, tena wamwiteje? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tutasoma Waroma sura yake 10 mstari wake wa 14. Biblia inatuambia hivi: basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? 15. Tena wahubirije pasipo kupelekwa? Na kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari njema, lakini si wote waliotii habari njema. Habari njema. Bwana atusamehe sana na Bwana akubariki. Ni wazi, ni dhahiri ya kwamba hakuna anayeweza kuamini pasipo kupata mhubiri. Hakuna ambaye anaweza kuamini na kusadiki na kugundua atambue wazi ya kwamba amejenga juu ya msingi wa mitume na manabii pasipo kupata mhubiri. Wewe usichoke tena, mtazamaji na msikilizaji, majira haya mhubiri amekuja kwako. Lazima mhubiri awepo ili imani iwe ile yenyewe ambayo Mungu ameiandaa na kuikusudia iweze kuiponya mioyo na kulifanya kanisa liwe juu ya ule msingi wa kweli. Jamani, ndiyo sababu hapa Paulo anasema ya kwamba katika Warumi haiwezekani, siyo mambo ya miujiza ambayo itawafanya watu waumini, bali lazima wapate wahubiri. Na leo neema Mungu amekuneemesha tayari, mahubiri yamekuja kwa mada ambayo inasema kanisa kwenye msingi wa mitume. Na je, pasipo upendeleo, bila hata kupendelea kabisa, kanisa lenu linajengwa kwenye msingi wa mitume au mambo ni namna gani? Naomba tuende mbele sababu hapa naona tayari umeishapata mawili matatu. Hili kanisa kama vile Paulo ameandika katika Waefeso sura zake 4 mlango wa 5 au mstari wa 5, amesema ya kwamba lazima kuwe na Bwana moja, kuwe na imani moja, hata na ubatizo moja. Hiyo ni dalili moja ama dalili tosha ya kudhihirisha wazi namna kanisa linavyojenga juu ya msingi wa mitume na manabii. Imani moja, ubatizo moja, na Bwana huyu mmoja. Mtazamaji wangu, maandiko hayo ni ya katika Waefeso sura zake ni 4 mstari wa 5. Tunasonga mbele bila hata ya kuchelewa. Haya, kwa hiyo kwa ajili inatubidi tuwe na imani moja, tuwe na ubatizo moja, tuwe na Bwana moja. Inatubidi sasa, ndugu zangu, tuangalie dalili za lile kanisa ambalo liko bado juu ya msingi wa mitume na manabii. Wakati wa zama za Yesu, Yesu mwenyewe alikuwa mjengaji mkubwa. Wakati wa mitume wa Yesu hawakukuwa na wakuu. Wakati wa mitume wa Yesu kanisa lilikuwa sawa sawa kabisa. Naomba ufanye namna inavyowezekana ili somo hili liweze kuwa baraka kwako.
Zama zetu hizi, mtazamaji, msikilizaji, wewe ambao umebahatika kufuata somo hili majira haya, lazima tukupatie mojawapo wa kanisa ambalo liko bado juu ya msingi wa mitume na manabii. Moja ni kuheshimu neno la Mungu na kulithamini. Je, unathamini na kuheshimu neno la Mungu? Baba, mama, kijana, msichana, wewe ambao unatutazama na kutusikia majira haya, unathamini neno la Mungu? Au unathamini mapasta? Au unathamini wachungaji? Au unathamini jengo lenu? Au unathamini hekalu lenu? Je, unathamini neno la Mungu? Nukta ya pili, haya utayasoma hata katika kitabu kile kile cha Mathayo sura zile 28 mstari wa 20. Nukta ya pili wanasema hili kanisa ambalo liko juu ya msingi, hawa watu, nukta ya pili walisema hawa watu hawakutumikia mshahara. Zama zetu za leo watumishi wengi wanajaa kwenye miji yenu na wajua, kwenye mitaa yenu wanajazana ulimwengu huu wetu ambao unauona katika miji mikubwa na ile midogo, katika fasi za vijijini na karibu na mbali. Watumishi wa Mungu wanaojidai kwamba ni watumishi wa Mungu ni wengi chungu nzima, lakini wengi wanatumikia mishahara, mshahara wa mwezi. Jamani, hiyo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu lakini unatumikia mshahara, umepotea na kupotoka njia, inakubidi ufanye toba ili Yesu anaporudi na wewe upate uzima wa milele. Na neno la Mungu ni nuru, na tayari umepata nuru, umepata majibu ya maombi yako, kiu yako. Somo hili linakuja kumaliza. Bwana tubariki sana. Haya mtayasoma wapi watazamaji? Si pengine ni katika Mathayo 10 mstari wa 8. Yesu alisema mumepewa kwa bure, mmepokea kwa neema, toweni kwa neema. Hakuna haja ya kuwaombea watu na kufukuza pepo na kukemea na baadaye na kudai zaka na sadaka. Sivyo. Huo ni upotovu na upotevu kabisa. Kama unataka upate uzima wa milele na kuyaokoa maisha yako na kujenga maisha mapya katika imani, lazima uingie katika kanisa ambalo lina msingi kwenye msingi wa mitume na manabii. Unapofanya kazi ya Mungu unasubiri bado mshahara. Hata na katika Yohana 10:11, watumishi wa mshahara wale muda wao katika ufalme wa Yesu hawana muda, hawana nafasi. Kwa hiyo ndugu zetu, tuendelee basi kuomba Mungu ili tuweze kufikishiwa yale ambayo ametuandalia katika somo hili la wakati huu. Haya, nukta ya tatu, kulidhihirisha kanisa ambalo liko bado juu ya msingi wa mitume na manabii, au lile ambalo limekengeuka na kuasi. Nukta ya tatu inatuambia hawa watu walitumikia katika vipawa vyao. Karama ndizo zilitumika, karama ndizo zinahitajika zitumike. Tutasoma yale wapi jamani? Haya, tutasoma hilo andiko katika Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza mstari, sura zake ni 12 mstari wa 4. Tufikishe hadi wa 6 tusikie. Walitumika katika vipawa. Nukta hii ya tatu, fuata mtazamaji. Maana kama vile wanasema hivi, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wake wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila moja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani na kadhalika. Bwana atubariki sana. Kwa hiyo kanisa hili walitenda kazi ya Mungu na linatenda kazi ya Mungu katika karama. Hawafanyi mambo ya vibandiko kwenda kumchukua mtu huko, kama ni mchungaji jueni huko nyuma ya milima, wanamtoa huko kilomita na kilomita, wanamleta awe mkurugenzi au mchungaji wa kanisa mahalia. Sivyo, bali kutumikia Mungu katika kanisa hili ambalo lina msingi kwenye uwanja wa mitume, wanatumika kazi katika vipawa, na Bwana atubariki sana.
Madhehebu mengi ya kisasa yamepotea na kupotoka sababu wameuacha ule msingi wa mitume. Kwenye msingi wa mitume, kumbuka, ni karama ambayo imetumika. Sio kusema mtu ana degree fulani, ana shule fulani, amesoma na kahitimu, ndio aletwe awe mchungaji au afanywe kuwa pasta. Sivyo. Sivyo kabisa. Hapo ni kinyume na msingi wa mitume. Tunaendelea na nukta ya 4, kulidhihirisha wazi na kuendelea kukuonesha namna utakavyogundua kanisa ambalo linajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kumbuka ya kwamba Yesu amesema kupitia kinywa cha Paulo ya kwamba Yesu ndiye jiwe kubwa la pembeni. Kwa hiyo basi nukta ni ya 4, wanasema kanisa hili walisaidia maskini. Lilisaidia hata maskini. Nikwambie, kama zaka na sadaka haikukuwa mshahara ya mchungaji, hata na kazi na nguvu za kanisa zilizotumika haikukuwa mshahara ya wachungaji, la sivyo, bali waliangalia hata na maskini, kama vile Yesu mwenyewe aliweza kusaidia maskini. Tunasoma haya wapi? Ingia Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 44 hadi 45. Tunasoma maandiko, twende na neno. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wake wa 44 hata ukiingia 45, Biblia inasema hivi. Ndiyo, na wote waliokuwa na mali na mahali pamoja, na wote walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote ushirika, waliuza mali zao na vitu vyao na vitu waliuza mali zao na vitu vyao navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Bwana tubariki. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura zake ni 2 mstari wa 44, wanasema hivi. Ndiyo, wanasema hivi: na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote ushirika, waliuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kila mtu alivyokuwa na haja. Bwana tubariki sana. Kanisa hili jamani, mtazamaji, walikuwa na ushirika katika mali zao, wameziuza mali zao na kuzikusanya kwa pamoja, weka kwenye nyayo za mitume na wakagawia kila mtu namna alivyokuwa na hitaji. Huu kweli, hii nuru ndiyo ambayo imekuwa imesitirika katika madhehebu ya kisasa, ndiyo ambayo haifichuliwe na wachungaji na wahudumu wengi kwenye mimbari. Kwa nini? Mali zinauzwa. Washiriki ambao wamepokea ule ukweli wanauza mali zao, wanafanya ushirika na wanamwangalia yule ambaye ni mhitaji, ambaye anapungukiwa sana zaidi yao, na wanamsaidia. Nikisema ya kwamba kumbe mali ya washiriki wa kanisa sio ya kuwanufaisha wachungaji ili walimbikize mali yao na kujitajirisha, sivyo, bali ni ya kuwasaidia wahitaji wanaopungukiwa. Bwana tubariki sana. Tunasonga mbele bila shaka, kwa kuwa somo hili letu ni endelevu. Tunaingia basi kwenye nukta ile ya 5. Hili kanisa ambalo linajengwa kwenye msingi wa mitume, kuna nukta nyingine au kipengele kingine ambacho kinalidhihirisha. Walimuinua Yesu pekee yake. Hawajainua watu katika vyeo vyao, hawajainua wachungaji. Kwa hiyo jambo mchungaji, oh, jambo mchungaji. Walimuinua Yesu, sema amen. Walimuinua Yesu pekee yake. Hili kanisa ambalo limejengwa juu ya msingi la mitume na manabii, wanamuinua Yesu. Hawaangalie shule za mtu, hawaangalie cheo ya mtu, bali wanamtizama Yesu katika hali yake. Wanamuinua Yesu. Leta andiko, Matendo ya Mitume, tutasoma Matendo ya Mitume sura zake 2 mstari wa 16. Miujiza ilifanyika Petro na Yohana wakaifanya, lakini baada ya kuwaponya viwete na kuwafungua vipofu na kufukuza pepo, Petro hashashipika kwenye kifua aseme, mmeona kazi ambayo nimeifanya? La, bali alimuinua Yesu. Matendo 2:16, tusome neno. Matendo ya Mitume sura zake 2, sura ya pili mstari wa 16. Maandiko yanakuja hivi, mtazamaji, leo ni muda wa baraka. Kama ulikuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu, shukuru Mungu, maana Mungu amekufunulia ule ukweli ambao si naweza kusema si wa kawaida, sababu ni wa kipekee na wa siku za mwisho. Matendo ya Mitume sura zake 2 mstari wa 16. Maandiko yanakujia hivi, mtazamaji na msikilizaji. Biblia inatuambia Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa katika siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu roho yangu, na wana na binti zenu watatabiri, na vijana wenu watatoa maono, na wazee wenu wataota ndoto. Jamani wasikilizaji, maneno haya munayosikia, maneno haya tunayosoma, neno hili ambalo tunalifungua ili kusaidia msikilizaji hata na mtazamaji, nalo si jingine, ni wakati hata Petro na Yohana, kumbuka, walipofika kwenye hekalu wamemkuta kiwete, akawa amemdai kila mtu aliyekuwa anapita pale, anapita pale, anapita pale. Petro na Yohana wakamponya, Petro na Yohana wakamponya, na wakasema maneno ambayo ni kinyume na wachungaji wa leo na wahubiri wa leo. Wakasema, usitutizame sisi. Wokovu ambaye inakuponya, nguvu ambaye inakuinua, nguvu ambaye inakufungua, siyo ile ya Petro na Yohana, bali tazama Yesu Bwana aliye Mwokozi wa dunia. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo waliinua Yesu tu, hawajainua vyeo vya watu. Hawa walimuinua Yesu peke yake, mtazamaji. Basi hawa walitangaza amri 10 za Mungu. Nukta ya 6, walitangaza amri 10 za Mungu na Sabato. Soma wapi? Ingia katika Mathayo 5:17. Hiyo ni nukta. Unapoona watu wanahubiri bila kujali amri za Mungu, kumbuka ya kwamba wamekurupuka, hao ni porojo, wanaongea tu, wamekengeuka, wameasi. Kwa hiyo uwe makini sana. Nukta ya 7 inasema hili kanisa waumini wake hawakuwa na ubaguzi wa rangi au wa kabila. Leo watu wengi wanakosa hata kazi katika makanisa. Watu wakisema ya kwamba ule si wa kabila letu, ule si wa kabila letu, oh, simjua ni mfulani, hiyo ni upotovu, ni mchafu jamani. Inatubidi tuwe watu walioongoka, muwe watu waliotubu, muwe watu ambao wanalifanya kanisa lile la Yesu Kristo. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo utasoma hayo katika Wagalatia 3:28. Hakuna Myunani, Myahudi na kadhalika, bali watu waliopokea wokovu wale ni Wakristo. Bwana sifiwe sana. Tunaenda na nukta ya 8. Wanasema hawa watu, hili kanisa wamejitenga na ulimwengu. Wamejitenga na ulimwengu, hata na malimwengu yanakuwepo. Ya, ndiyo ni kweli, wamejitenga na ulimwengu. Soma wapi? Yakobo 1:27. Yakobo 1:27 wanakuambia ya kwamba dini takatifu na iliyo safi mbele ya Mungu, ile dini sasa ndiyo lazima utafute katika imani yako, ndiyo lazima utafute, yani uwanie, upiganie kupanda na kushuka, kuweza na kutoweza, wania kuwa katika dini hiyo. Kwa hiyo watazamaji, katika majira yetu haya zilikuwa nukta aiza 8 ambazo tulikuwa tunakuletea tukikutajia zinazodhihirisha kanisa kwenye msingi wa mitume. Ndiyo walituambia hawa waliheshimu neno la Mungu. Pili, hawa hawakutumikia mishahara. Tatu, hawa walitumikia katika vipawa. Nne, hawa walisaidia maskini. Tano, hawa walimuinua Yesu. Sita, hawa walionyesha na kutetea amri za Mungu pia na Sabato. Sema amen. Nane niseme hivi, hawa walijitenga na malimwengu na pia hawakupelekwa na ukabila. Bwana sifiwe sana. Basi hebu tukomee hapa, sababu mada yetu itakuwa ni endelevu. Vipindi vyetu vinakujia kabisa, mtazamaji na msikilizaji, usiondoke wala usihame mno, la, vipindi hivi ni endelevu. Endelea basi kuwa chonjo na kuwa makini. Tutaendelea na wakati ujao, na wale ambao unawasikia ni watengenezaji wanaofanya kazi ya ushe na matengenezo. Hebu tumuombe Mungu atusaidie, atuwezeshe katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Tunaomba Mungu. Baba yetu unayetupenda, asante kwa kutuletea neno lako takatifu, na tumelisikia tayari kanisa kwenye msingi wa mitume. Uwezeshe huyu msikilizaji na mtazamaji kujenga pale, ni katika jina la Yesu Bwana wetu naomba na kuamini, amen.
Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, Jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni, jinsi walivyomtesa, yote ni ya ajabu.